Mimi nilikuwepo tu hapo, nilikuwa nashindilia jiko kutoka hapo kufuata maji ya kunani, nikawa napiga story na huyu mama wa dukani. Pia naongea na huyu mama wa dukani, kuna watu wakawepo huko nyuma wanaongea. Wanaongea, nikasikia kuna mama mmoja analia, nikatoka hivi kwenda kuangalia. Anasema kuna mtoto kadumbukia kisimani, akasema njoo tusaidie, nikasema sitaweza kudumbukia humo, na mimi ndo nikaja nikawaambia watu hapa, kuambia ndo watu wakawa wamejaa wengi hapo. Mimi ndo nikarudi hivi, sijajua kilichoendelea mpaka sasa.
Naitwa Charles Jeremia Anton. Sisi kama wazazi tunaomba tuchukue tahadhari kubwa kwa watoto wetu. Wakati mwingine tunaacha sana sisi wazazi watoto wetu wanazurura pasipo kujua kwamba watoto wetu wameenda wapi. Kwa hiyo kwa hali kama hii kwa kweli inakuwa ni tatizo kwa familia zetu.
Kwa majina naitwa Agnes Filimoni, mkazi wa Nyerere Road. Kwa tukio kama hili, kwa sisi wazazi tu inatakiwa tu tuwe makini juu ya watoto wetu. Sasa unakuta mama mwingine, unakuta labda asubuhi na amka kwenda kwenye mihangaiko, mtoto anabaki huku pengine labda anamwangalizi hiki. Mfano huyu mwenzetu sasa hivi naona alikuwa kwenye biashara. Sasa huyu mtoto naona labda sijui alikuwa anamfuata mama yake, ndo kama hivyo sasa. Yaani sasa unashindwa hata ufanye nini watoto, sijui amemwacha mwangalizi hamna. Kwa hiyo inatakiwa tu wazazi tuwe makini, tuchunge watoto.
Kwa majina naitwa ni George Maguga, ni afisa mtendaji wa mtaa Nyerere Road. Majira ya saa 4 asubuhi nikiwa ofisini nikiwa natekeleza majukumu yangu, nilipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye ni Dua Isa. Akanieleza kuna tukio, twende, kuna mtoto amedumbukia kisimani. Nikawa nimetoka ofisini, nikawa nimekuja kwenye eneo la tukio. Nilikuwa nilipofika pale nikamwona mtoto yumo amedumbukia kisimani. Baada ya kuwa nimeona tukio hili, nilipiga simu kwa OCD kumpa taarifa, na yeye akanielekeza kwamba kuna askari watakuja. Na baada ya muda mfupi nikaona watu wa zimamoto wamekuja kwa ajili ya uokozi, wamemtoa mtoto na wamempeleka kwa ajili ya huduma zingine.
Majina anaitwa Inspector Edward Lukuba, kaimu kamanda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita. Leo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023, mtoto ambaye tumemwopoa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, jina lake anaitwa Elina Amos, umri miaka 4, dini Mkristo, mkazi wa mtaa wa Barenge, ambaye amepoteza maisha yake kupitia kutumbukia kwenye kisima. Kwa hiyo askari wetu wa zamu walifika eneo la mtaa wa Barenge, kata ya Karangarara, wilaya ya Geita, na kumkuta mtoto yule tayari akiwa amekufa maji.